Sasa fanya uende, ili siku nyingine ukirudi hapa uje kunionyesha ufundi. Au wasemaje bibi Zuu?
Naona ushamaliza, naomba funguo niondoke. Ukifika huo muda wa kukuonyesha nilichojifunza, nitarudi.
Hatuna muda wa kupoteza. Nipatie changu nijichenge. Nadhani kazi yako imeenda fresh. Na leo nimefanya tu kwa sababu yako. Na nimefanya kwa sababu wewe ni mteja wangu mzuri tu. Ila siku nyingine isijirudie. Unataka nicheze michezo na vitoto vidogo vikiwa vinaniangalia ili waige ufundi wangu. Sitaki mazoea.
Kidogo mambo mampenzi, siwezi kuangusha. Wewe mwenyewe unajua kabisa sikwepeshi muuni. Alafu ile mechi umejua kuicheza kama jina lako kidogo kidogo. Wasemaje? Sasa sikia, mchongo wa muamala mimi nitakutumia mazingira kwenye simu au si unajua. Sisi tunatisha wauni, hatukwepeshi.
Sikupingi bamkali, ila isipinduke siku.
Mimi na wewe tena mampenzi. Siwezi kukimbia kivuli changu. Anasemaje? Mamzuri kidogo mambo shorompa.
Kashu.
Wacha mtu umeelewa kodi za kiuni kumbe.
Mna shida gani? Maana nyie mkiongozana wawili ujue kuna tatizo. Leteni kaifa.
Mziki tuliouwasha ni hatari, wanacheza mpaka wafu, na pakuzimia mziki huo wameweka ukuta wa chuma.
Sio chuma tu, kuna majabali ambayo hata mabomu yameshindwa kulipua.
Mbona mnaniweka njia panda? Na kwa nini mnaongea lugha ya mafumbo? Hebu ongeeni lugha iliyonyooka nipate kuelewa nini mnamaanisha.
Hivi Kiduchu, unaweza kutuambia kivuli cha Sumi umekiweka wapi?
Ina maana kivuli cha Sumi hakipo nilipokiweka? Na nani amekichukua kwa kivuli?
Ah, unauliza makofi polisi, akati wewe ndio ulikuwa mlinzi, utatueleza kivuli kiko wapi?
Msitaki kunichezea mchezo. Twendeni makao makuu nikahakikishe mwenyewe kama kipo au hakipo.
Jamani ndugu zangu, hadi sasa sioni mwafaka wa hili jambo kabisa yani. Alafu mkumbuke tuna mambo mengi ya kufanya. Yule ni mkubwa, nyumbani atarudi tu.
Oya Kunyeta, bora ulivyoongea wewe. Yaani nahisi kama ningeongea mimi tungetafutana ubaya sasa hivi. Ya, Sumi ameshakuwa mkubwa ndugu zangu, au si? Usikute sasa hivi kamefungiwa kupo kwa mabwana zake huko, sisi tunahangaika tunapata tabu.
Nyinyi mnachukulia hili swala la masiara, ila mimi kila siku nasikia sauti chumbani, na mara mwisho nilimwacha hapa nyumbani, na kila nikijaribu kuwauliza marafiki zake hawajui.
Oya, sikizeni. Mimi naingia zangu studio, au sio? Nyie jadilini, mtapopata mwafaka majibu yenu mtanipanga, au vipi? Sawa, mimi na studio, au sio? Baridi kichao.
Ndugu zangu, mbona mnakuwa waovyo kiasi hiki? Hivi je, ungekuwa wewe ndo umepotea, unadhani ungejisikiaje alafu tusipokutafuta? Hii ni sawa hii?
Tatizo ni kazi unaofanya kaka. Kijana kama wewe ni wa kuokota makopo kweli? Unazalilisha ukoo mwanangu kinoma yani. Sio kufanya kazi hizo kaka.
Kwa hiyo kazi yangu mimi ya kuokota makopo ndio inafanya msinisikilize, si ndio? Yaani mimi natafuta jua kali na mwagika majasho na watafutia nyie chakula mpate kula, tena naonekana mimi sifai, mwandaazimu, sieleweki, si ndio? Hii sio tabia mzuri kabisa. Yaani kuhangaika kwangu mimi ishaonekana tena tayari nafanya makosa, si ndio? Basi sawa, mimi nimeelewa. Asante sana.
Sio hivyo.
Sume ni mtu mzima na hapa ni nyumbani, akiamua kurudi atarudi. Shughuli ya poa.
Hivyo mimi nilikwambiaje kuhusu mambo yako hayo? Eh?
Umetoka nje ya makubaliano. Ni muda sasa umepita na sijaona kupita mjeshi wa aina yote ile. Kumbuka, ulikuja kwa shida zako na mimi nikakusaidia. Mbona unakataa kutoa mimba mdogo wako? Ni zawadi yangu hiyo nahitaji.
Kiduchu, huu ni muda wa kutengeneza maisha yako na sio muda wa kujiongezea wewe maadui. Wewe una matatizo gani wewe? Eh? Mbona unachotaka kukifanya sivyo kabisa? Wewe una roho ya kibinadamu kweli wewe?
Nilichojiapa ni ujira wangu na sio kitu kingine. Kwa hiyo sihitaji hizo ngonjera zako, na ikitokea umeshindwa kufanikisha hilo, nikaamua kulifanya mimi mwenyewe, kutatokea mambo haya mawili: niondoke mdogo wako pamoja na mimba yake.
Sawa, nipe muda, talifanikisha hilo.
Hiyo siku naisubiria kwa hamu, maana itakuwa ni zawadi nzuri sana na tutasherehekea sana na wenzangu. Nashukuru. Kwa heri.
Naitwa Kidogo Mambo. Ni muda sijakuona kupitiza mitaa hii. Inaonekana umebadili njia.
Mdada, haina haja ya kujielezea sana. Embo ongea shida yako. Nyoka.
Oh, kumbe upendi mambo mengi. Asa mimi ndo mtu wa kunyoosha. Maana mficha maradhi kifo humuumbua. Kiukweli nimetokea kuvutiwa na wewe. Yaani uwe mme wangu, nikufulie, nikupikie. Kitandani sasa ndo usiseme.
Pole mdada. Kwa bahati mbaya wewe sio vitu vyangu. Nenda kaongeze vinyamanyama kidogo. Sawa? Alafu nitakufata mimi mwenyewe. Hata bila wewe kunitafuta. Nikikuona tu moyo wangu wenyewe uta. Hivyo ndo mimi napenda. Ila kwa jinsi ulivyo, hapana.
Kweli wewe wa ajabu. Eti vinyamanyama. Wenzako siku hizi wanapenda waifu material. Kweli wewe wa ajabu. Yaani wewe ni mshamba kweli yani.
Sikiliza nikwambie. Siku zote kelele za chura hazimtishi tembo kunywa maji. Zingatia nilichokwambia.
Oh, kumbe hii haiishi mpaka iishi. Uliza uambiwe Kidogo Mambo ndo nani, haswa akiwa anataka jambo lake. Nitahakikisha mpaka unakuwa wa kwangu.
Sema nini Zungu? Unazingua sana tena sio kidogo mwanangu. Ile geto sio kwako peke yako mwanangu. Hakikisha unakuja na mademu zako. Usafi muhimu.
Oya mjomba. Afu tambua sasa ujue unaongea na mtu mzima mwenzio ujue. Angalia ndevu sasa zinatoka hizi hapa. Alafu kingine mtu mzima ujue. Mpaka amenikabidhi kofia hii hapa. Vyeo siwezi kutaja vyeo vingapi. Dastoda afu ile gambo ile siwezi kubwata ile. Si unajua zile pale. Sibwate bwate kwa majirani mpaka ajue. Ndio nini sasa upate faida gani mjomba?
Zingatia hivyo, la sivyo tutazinguana. Sasa kwa tunafanyaje penyewe na ubao ndugu yangu?
Sema nini hapo kwenye kakalolo? Ndani hapo kwenye ile kuna unga. Karibia hata kilo kilo hivi ile nusu na robo hapo. Mimi hapa nina mbuku. Tunafanyaje mchongo wa mboga tu hapo.
Ongezea na hii. Mimi naingia ndani kutoa kitu, wewe kafuate mboga. Sasa nenda ukachelewe. Unakutana na mademu, fanya kama hujawaona.
Mtu mzima Lolo, aka kaka Lolo, tulia wewe. Warembo ndo zetu, si unajua zile watu wazima eji zimeenda hapo wenyewe vyo vya kutosha. Anza kutoa dongo hapo kwenye pala babu nafika Moshi nilikute. Nenda kuchukua mboga.
Zuu, mdogo wako ni mtu mbaya sana. Nimemwona kwa macho yangu usiku akipaa.
Acha uongo, muda wote nalala naye na nikistuka yupo. Kwani wewe hujawahi kusikia kama wachawi wanachukua sura za watu?
Sasa mbona abadilishi nguo zake? Kila siku na nguo zile zile nyeusi tu. Kazi kujizeesha tu.
Mtoto mzuri, ila ukimwona utasema kibibi cha miaka 60 vile.
Zuu, nadhani niliongea na wewe swala la kutokuzungumza na watu. Hapo ulikuwa unafanya nini?
Ila yeye ndo alikuja. Na kingine, mimi sitaki kuwa kama wewe. Nataka kuongea na kila mtu. Na huo ndo ujamaa unaohitajika ili kudumisha amani na upendo.
Amani unaoizungumzia wewe haipo kwa binadamu, kwa sababu binadamu hao hao ndio waliotuulia wazazi wetu, na sasa hivi wanakula tu jasho la baba yetu. Wewe unalifurahia hilo?
Kila kitu kina sababu.
Vizuri. Na sababu ya kukataza wewe kuzungumza na watu ndio hii.
Dazizo umenishtua.
Dia, huyo mwanaume unayemtazama kwa mapenzi yako yote sio sahihi kwako mdogo wangu, unapotea. Huyu mwanaume kazi yake ni kuokota makopo. Na isitoshe anaishi na mijitu mizima pale kwao. Na mijitu mizima hiyo basi haijui kujiongeza kutafuta hela wala kula. Wewe utamweza mdogo wangu?
Sawa dada, nimekuelewa. Hata hivyo simpendi kama unavyofikiria.
Hivi unajua mpaka dakika hii mdogo wangu hujaniambia mimba ni ya nani?
Inaniumiza sana hii.
Je, ni nani ambaye anaweza akakuamini wewe kwamba hujakutana na mwanaume yeyote na una mimba? Kwa hiyo mdogo wangu uko tayari kulea mimba isiyo na baba? Mimi naongea na wewe unaninyamazia nini? Uko tayari kulea mimba isiyokuwa na baba hiyo?
Lakini dada,
Stop.
Wewe ni nani na kwa nini unanifuatilia? Mbona unaonekana kama sio mtu wa kawaida? Na sijajua una shida gani kwangu.
Mbona unaonekana na hofu kiasi hicho? Mimi ni mtu kama ulivyokuwa wewe tu. Nilichojia hapa nataka kujua kitu kimoja kuhusiana na Mzee Puga.
Sifahamu chochote kuhusu huyo mzee. Pia usiniingize kwenye mkumbo. Unanipotezea muda.
Sawa, nakuruhusu uende. Maana unaonekana una hofu sana. Ila angalia na majibu yako. Usije ukamwaga damu yako bila sababu yoyote ile ya msingi.
Binti, nenda ukawatafute watu unaohitaji. Mimi ninachojua makopo yangu tu, tusipotezeane muda. Nadhani umenielewa.